Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ludewa, Sunday Deogratias, amewataka walimu wote wa halmashauri hiyo kuwa na nidhamu katika vituo vyao vya kazi sambamba na kufuata sheria na misingi iliyopo katika utendaji wa kazi zao. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Hayo amesema katika mkutano wa uzinduzi wa vitabu vya uteuzi wa viongozi, changamoto na uboreshaji elimu pamoja na mikakati ya uboreshaji wa elimu uliofanyika kwa ngazi ya wilaya.
Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa na zoezi la kuzindua na kuhakikisha kwamba sasa hii miongozo tunaenda kuisoma vizuri, lakini tunaenda kuielewa, lakini pia tukwenda kuitumia. Tusiende kuiweka kwenye makabati. Hii miongozo ni muhimu tukaisoma, tukaielewa, lakini pia tukaifanyia kazi. Lakini pia naendelea kusisitiza, niwaombe sana tujitume kufanya kazi katika maeneo yetu au katika vituo vyetu. Kazi ya ualimu tunasema ni kazi ya wito, kama ambavyo kazi hiyo za daktari, matabibu ni kazi ya wito. Twende tukajitume tufanye kazi, na imani na najua kwamba tunafanya kazi, lakini lazima tuongeze bidii ya kutenda kazi. Na kwenye hili, ndugu zangu walimu, niseme tu, sisi sote hapa ni watumishi wa umma, na sisi watumishi wa umma tunapimwa katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Kwa kadri ambavyo utakapojituma, utakapoongeza bidii, utakapofanya kazi kwa weledi, ndipo ambapo utakapoonekana katika nafasi yako. Na imani yangu ni kwamba sisi sote humu ndani tunaamini katika kitu kinaitwa career development. Tukiongea career development tunaelewana walimu? Tunaelewana eh? Lazima tukue katika nafasi zetu ambazo tunahudumu. Kwa hiyo msingi mmojawapo wa kukua katika nafasi ambazo tunahudumu ni kufanya kazi kwa juhudi, kwa weledi, kwa kujituma, lakini pia kuona kwamba ile kazi unayoifanya ni kazi ambayo iko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo mimi niombe katika hilo tufanye bidii, lakini pia tujitume katika kutenda kazi. Kuna jambo la kudumisha nidhamu, kama ambavyo nimesema siku mbili tatu zilizopita za semina kwamba sisi walimu mara nyingi ni kioo cha jamii. Filosofia yangu ya uongozi na huwa narudia kila siku, sipendi sana kupoteza watumishi. Panapokuwa na nafasi ya kuwashauri, kuwaelekeza, mimi kama kiongozi wenu nitawaelekeza, na yule ambaye anataka kufuata atafuata, asiyetaka kufuata pia hivyo hivyo atafuata utaratibu wake. Kwa hiyo niwaombe tufuate utaratibu. Unapoondoka kwenye kituo cha kazi, omba ruhusa. Likizo zipo kwa utaratibu, kuondoka kwenye kituo upo, lakini tufuate utaratibu.
Sanjari na hilo, mkurugenzi huyo amewataka watumishi wa kada mbalimbali kutumia fursa za kiuchumi zilizopo wilayani humo ili kuweza kujiongezea kipato na kukua kiuchumi.
Sisi watumishi, hakuna mtumishi aliyeandikiwa kuwa maskini, haipo. Au kuna sehemu kwenye sehemu zote imeandikwa. Bahati mbaya sina afisa utumishi hapa. Kwenye sehemu zote kuna sehemu imeandikwa mtumishi lazima awe maskini. Mtumishi hao anaonekana amechoka choka. Ipo hiyo kitu walimu? Haipo. Sasa kwa nini tunakubali udhaifu huo? Bahati nzuri katika wilaya yetu sisi huku kuna fursa mbalimbali kwenye eneo la kilimo, eneo la ufugaji, hata na biashara ndogo ndogo. Unakopa mkopo wako huo unafanya biashara. Kuna wengine wanahisi mtu kufanya biashara ndogo ndogo hizi utadharaulika. Yule anayekudharau hata kudharau, kwa sababu mwisho wa siku haleti chakula mezani kwako.
Linus Malamba ni kaimu katibu tawala wa wilaya Ludewa, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo, amewataka walimu kujenga mahusiano mazuri ili kuboresha mikakati ya kukuza kiwango cha elimu.
Unakuta kama mwalimu mkuu akiwa na uhusiano mbaya na walimu, hiyo shule haiwezi kufanya vizuri. Uongo kweli? Lazima mwalimu mkuu msaidizi aweke utaratibu mzuri, achague afisa elimu, achague mwalimu mkuu msaidizi, mwalimu wa taaluma ambaye kweli hata wenzake watamkubali kwamba huyu ni kweli anatuongoza na anadeserve kuwa afisa taaluma. Uongo kweli? Sasa wakati ule tulikuwa hatuna miongozo, sasa mwongozo upo.
Aidha, kwa upande wake afisa elimu sekondari Mikaeli Hadu alieleza maelekezo yaliyotolewa na Waziri Mkuu katika uzinduzi wa vitabu hivyo kwa ngazi ya kitaifa, huku wataalamu wa elimu msingi na sekondari wakieleza mafanikio ya elimu wilayani humo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza kuhakikisha mambo yafuatayo: Moja, Kila kiongozi wa elimu katika ngazi ya shule, kata na halmashauri afuatilie ufundishaji na ujifunzaji shuleni na kushauriana na walimu katika kuhakikisha wanafunzi wanapata umahiri uliokusudiwa kwa masomo yote. Mbili, Mheshimiwa Waziri Mkuu alisisitiza kila mwalimu ajiwekee malengo yake binafsi katika masomo anayofundisha na kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayeshindwa kupata umahiri uliokusudiwa katika somo lake ifikapo mwishoni mwa kila mwaka. Tatu, wazazi wahamasishwe kuthamini kazi ya mwalimu kwa vitendo pamoja na kushirikiana na walimu katika swala la malezi ya watoto wawapo shuleni na nyumbani.
Na mikakati hiyo ya taaluma ni kama ifuatavyo. Namba 1, mkakati wa halmashauri ni kuongeza ufaulu wa daraja la kwanza, la pili na la tatu, kidato cha pili na nne kwa mtihani wa kitaifa kufikia asilimia 60 na kuongeza ufaulu wa jumla kutoka asilimia 92 hadi 95, ikiwa ni pamoja na kuondoa daraja sifuri.
Mikakati ya kuinua taaluma kwa mwaka 2022, halmashauri imejipanga kuhakikisha kuwa kila shule inafaulisha kwa zaidi ya asilimia 90 na kupata wastani wa ufaulu wa alama zaidi ya 150 kwa A na B kwa darasa la 7 na asilimia 100 kwa darasa la 4 kwa kutekeleza mambo yafuatayo: kuwepo kwa utaratibu wa kuwazawadia walimu na wanafunzi wanaofanya vizuri zaidi katika kila shule, kuwepo kwa kamati hai za kitaaluma katika ngazi ya shule na kata na kufanya kazi zake kikamilifu, kudhibiti utoro shuleni. Kila shule kuhakikisha inakuwa na mpango mkakati wa shule wa kudhibiti utoro wa walimu na wanafunzi.